Yes, umati ambao unaushuhudia hapa ni makao makuu ya Young Africans baada ya kutangaza jezi mpya za msimu 2024 2025. Tayari wananchi wamefurika hapa makao makuu ya Young Africans kuja kuzisaka jezi mpya. Foleni ni kubwa na watu wanaendelea kuvurugana hapa, kila mmoja akiwa anahitaji kuipata jezi mpya. Mimi sina yana, niko hapa kwa ajili ya kuzungumza na wananchi ambao wako hapa kwa ajili ya kuisaka jezi mpya. Bwana, mambo vipi mkuu?
Shwari shwari shwari.
Mambo yanasemaje?
Da, fresh.
Bwana, naona harakati kweli kweli kuzipata hizi jezi mpya.
Ni balaa, ni balaa, ni balaa.
Unaniambia hapa ni balaa. Bwana, foleni upotezi bwana. Bwana, huyu ni mwananchi ambaye yuko hapa akiwa anahangaika kutafuta jezi mpya. Mimi niko hapa naendelea kuzunguka nipate jezi. Bwana, mzee wangu, heshima yako.
Asante sana habari hizi.
Safi.
Mimi ambapo niko karibu ya Yanga, mimi ndo mbwa wa klabu hii ambapo muda mrefu nipo hapa. Mimi mdogo wangu yuko South Africa.
Bwana, achana na South Africa, jezi namna gani hapo kuzipata jezi?
Jezi kabla bado aliniambia mdogo wangu South Africa Soweto, mimi nimeishi kule. Akanambia blaza, kuna jezi itakayotoka Jumatatu, lakini jezi itoka leo, watu watakuwa wengi katika klabu wakiangalia, lakini mimi bado napenda Yanga Africa.
Haya basi sawa bwana, ngoja tuzungumze na wananchi wengine.
Lakini tuzungumze hivi bado tumaliza.
Niambie.
Lakini katika timu yangu kwanza naipenda timu yangu mimi ambapo Yanga African. Sawa, kuna watu ambapo ubora wao zaidi, na tutakwenda katika ngao ya jamii na tutakwenda katika sehemu zote ambapo sisi tuko bora zaidi.
Bwana, shukrani sana. Bwana, hawa ni wananchi ambao wako hapa wakiwa wanafukuzia jezi mpya. Na mimi nataka nizungumze na wananchi ambao wako hapa wanafuatilia jezi mpya. Bwana mzee wangu, kwema?
Kwema, vipi hali?
Mbona uko juu juu sana?
Nipo kufuata jezi.
Bwana, shughuli ya kuipata jezi ni ngumu eh?
Ah, bwana, shughuli nzito, kama una nguvu upate jezi.
Kwa hapa ni kusukumana.
Hapa kusukumana kwa sababu ya nguvu ya timu yetu. Tupo hapa kwa lolote na litakalokuwa, lakini mpaka tupate jezi.
Bado hujaipata?
Niko kwenye foleni hapa. Si unaona ndugu yangu hapa bado sijapata jezi.
Lakini umeiona jezi?
Jezi nimeiona. Jezi ni kali, sio yale masanda. Hii jezi ni kali. Na msimu huu tunaweza kufunga kwenye jezi mpaka uwanjani.
Ah bwana, wananchi nyinyi.
Ndio sisi wananchi.
Huna baya.
Sina baya.
Bwana, hongereni sana.
Sheria Ngoi apewe maua yake.
Kwa Sheria Ngoi hana mpinzani.
Apewe maua yake. Yupo miaka 100.
Au mpinzani yupo?
Hana mpinzani.
Ah bwana.
Sio zile sanda jezi nyeupe kama vile nini.
Watu wametoa jezi kali bwana.
Jezi kali za wapi? Zipi?
Hujaziona za ubaya ubwela?
Sasa baya bwana, jezi gani zile? Jezi gani?
Umeziona?
Jezi kwenye picha rangi nyingine, kutoka live jezi ya rangi nyingine.
Ubaya?
Ubwela hamna kitu mle.
Ah bwana wewe.
Hamna kitu. Wewe uogopi?
Ubaya Ubaya ubwela.
Wewe uogopi? Wewe uogopi?
Ubaya ubwela.
Wewe uogopi?
Ubaya ubwela.
Maliza blaza. Wewe uogopi?
Ubaya ubwela. Bwana, hebu niambie, wananchi wameitika sana hapa. Wananchi wenzako wanasemaje?
Wananchi wenzangu tupo pamoja na sisi, tumekuja kufuata jezi. Mimi nipo toka saa 1:15.
Uko hapa
Saa 1:15 mpaka sasa hivi nipo kwenye foleni ndo mpaka nipate jezi.
na uondoki?
Na natoka mbali, natoka mbali.
Utakesha? Ah bwana, Dar es Salaam hamna mbali bwana.
Chanika.
Umetoka Chanika kwa ajili ya jezi.
Nimetoka Chanika kufuata jezi. Yaani mpaka nipate jezi.
Umeupiga mwingi.
Hata saa 6 ndafika.
Umeupiga mwingi.
Shukrani mzee.
Bwana, bado tuko hapa Jangwani ambapo wananchi wanaendelea kuisubiri jezi na mimi niko hapa kwa ajili ya kuzungumza na wananchi ambao wako hapa. Bwana, mambo vipi?
Shwari za
Uko poa? Mbona unaogopa maiki?
ongea na hapana, ongea naumwa, ongea na mwingine.
Bwana, wewe hujafuata jezi? Au wewe sio mwananchi? Bwana, toa neno kidogo, jezi iliyotolewa leo.
Jezi kali, jezi kali.
Ambapo jezi kali na umepoa.
Ah, naumwa, enda kwa mwingine.
Bro, mambo vipi?
Safi.
Anaogopa huyu.
Uhakika Jezi kali, lakini jezi kali mpaka tuitie mkononi.
Hizi sio kali nini eh?
Kwa kuiona jezi zote kali tatu. Kwa hiyo hapa tunataka tuchukue zote tatu, tuangalie ipi ambayo itakuwa kali kuzidi nyingine, unaongeza nyingine.
Kwa bigi unaniambia unachukua zote tatu.
Ya akiba. Zote tatu akasi.
Ah bwana Bigi wewe.
Unaona kiatu hiki hapa tayari kwa kubonda.
Bigi unanipanga bwana.
Ndambi lazima ipungue.
Ah bwana Bigi unanipanga wewe.
Uhakika dingi yangu.
Hauchukui tatu bwana.
Nachukua tatu zote, kaa pale uone.
Ah bwana, hauchukui tatu.
Kaa pale uone ndugu yangu dirishani.
Ah, uchukui tatu.
Uhakika. Uhakika zote tatu, kijani, black na ile njano. Zote nachukua, zote naondoka nazo.
Unaondoka nazo? Lakini foleni ni kubwa.
X4. Nipo hapa toka saa 2 mjomba wangu, toka saa 1 kasoro. Nipo hapa.
Na uachi nafasi.
Na siachi nafasi mpaka nipate jezi ndo naondoka.
Nyumbani umeaga?
Kuaga tutaaga nini mjomba mpaka tupate jezi ndo unapiga simu?
Ah bwana.
Mpaka upate jezi ndo unapiga simu.
Bigi unazingua je?
Live bigi. Mimi nakwambia mpaka naondoka jezi ndo unapiga simu.
Kwa mpaka uondoke na jezi hapa.
Kwanza simu zake zinapigwa hapa sipokei.
Nikishapata naambia kilichonichelewesha ni hiki hapa.
Alafu unafika nazo Na Yesu unamchukua.
Hiyo unasemaje? Nikae huko huko au nirudi nazo? Ndo nitamuuliza swali.
Yeye haogopi.
Hawezi kuogopa. Haogopi. Yeye kuniuliza mimi kwamba ulikuwa wapi na jezi anaziona.
Yeye haogopi.
Hawezi kuniuliza.
Wananchi mnatamba.
Au hakika.
Mwaka wenu.
Sio huu mwaka. Nafikiri kuna misimu zaidi ya 6 mbele. Tutakuwa vizuri ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Kwa hiyo
Bwana unasema sogea mbele kidogo.
Foleni inatembea ndugu zangu, tuvumiliane.
Wasiwe na mashaka.
Wasiwe na mashaka.
Waambie msiwe na mashaka.
Msiwe na mashaka ndugu zangu, siku kama huu wote tutapata jezi uhakika.
Bigi umepania.
Mimi nimepania zote tatu, itakayokuwa kali naongeza nyingine.
Bwana mimi na dada pale nataka niongee naye. Unajua wanaume ni wengi afu kuna dada mmoja tu hapa.
Wadada ni wengi, sio mmoja, wako wengi, ila wengine wamekaa pembeni.
Bwana, wengine wako wapi bwana?
Wengine wamekaa pembeni, sio naogopa foleni.
Ngoja nimfuate. Dada mambo vipi?
Safi, inakuwaje?
Uko poa?
Niko poa.
Bwana, hii hatari.
Ah, sio nipo.
Uko hapa?
Yaani hapa hata kama asubuhi mimi nipo tu.
Mpaka upate.
Mpaka nipate unyama huu.
Umekaa kwa shauku muda gani kusubiri hizi jezi?
Muda sana. Toka saa 12 niko hapa.
Saa 12 watu tumefika.
Toka saa
Nataka jezi.
Hatuondoki, hatuondoki.
12.
Bwana, foleni zinaenda lakini.
Foleni nasogea, tumetokea kule nyuma kule.
Bwana.
Wewe acha tu baba.
Kwamba wananchi mlikuwa wengi hivi?
Tupo wengi kichizi, wewe zunguka hadi kule kote kuna watu kibao yani.
Si mtakesha hapa?
Hatukeshi babu. Hapa kule naona foleni sasa hivi inasogea sogea.
Foleni inasogea. Jezi za unyama?
Jezi unyama kichizi, yani navurugwa nichukue ipi?
Bwana.
Yaani hapa zote tatu zinaenda. Zote tatu zinaenda.
Kwa ulivyoona jezi tu hapo akasema
Yani nimefunga ofisi chap kwa haraka niwahi hapa.
Uchukue jezi. Ukang'ae.
Nikang'ae, nikayake. Yaani hapa tu hapa nikitoka hapa tu. Nipo mtaani hivi tu.
Unaipigilia leo leo?
Sasa hivi, wewe subiri nipate pale, nitakujia.
Bwana. Bwana. Kwa hiyo ukipata jezi tu inaingia mwilini.
Nikipata jezi tu inaingia mwilini.
Unachukua ipi sasa?
Zote tatu nimekwambia.
Hapo umeanza kunipiga.
Ila ya kwanza kuvaa nyeusi.
Unachukua zote tatu.
Tatu, ya kwanza kuvaa nyeusi.
Hiki kipochi ndo kinaenda.
Hela pesa hizi hapa.
Yako bwana. Bwana kumbe utanii.
Sio kitoto, mimi sitanii.
Bwana nenda kachukue jezi.
Poa baba.
Bwana nenda kachukue jezi.
Poa.
Bwana bado tuko hapa Jangwani na wananchi wako hapa kwa ajili ya kutafuta jezi mpya. Watu wanapigana kweli kweli ili wasipate jezi mpya. Bwana unatabasamu kweli kweli.
Ndo niko hivi Kijangwani nasikilizia uzi kama hivi hapa.
Mbona unaogopa bwana?
Hamna kuogopa, ndo nasubiri hapo, nasubiri uzi.
Au uzi haujakupa kiburi?
Oya, uzi umenipa kiburi, ndo maana nimenyuti toka saa 1 mpaka
Wewe bwana unaogopa uzi haujakupa kiburi nini?
haina kuogopa, ndo kwanza naushangilia, siamini kama nitafika pale, ndo maana nimesikilizia hapa.
Hela si ipo tayari?
Sio cha kuuliza, ni kitu cha hapa nipo mfuko wa shati yani.
Hapa nauliza makofi polisi.
Yaani hapo kama unauliza makofi jela, ndo hivyo yani.
Bwana wewe umejisikiaje uzi wa wananchi?
Nimejisikia vizuri kwa sababu uzi umeuona mwenyewe, hata watu ukiufuata yani bila hata kujaribu unajua kwamba uzi ile kinanda. Kwa haina kuuliza, tunatamba yani.
Mnatamba. Mmewafunga nje ndani au nje mmewafunga?
Oya, hii raundi hii tena sio 7 10.
Bwana. Nasikia zile 5-1 mmeziweka kwenye jezi.
Si ndo naziona kwenye njano, yani ndo naenda kuisikilizia njano, kijani zote ni vuruge hivyo.
Zote vurugu.
Yani zote nichukue.
Bwana kameramani, mimi nataka tusogee huku mbele kwa sababu foleni bado ni kubwa na sisi tunataka tuwaoneshe watu namna gani ambavyo foleni imekuwa kubwa kweli kweli. Bwana vipi? Bwana ukaa mstari ukai mic unaiogopa. Bwana hapa mbele vipi hapa?
Wewe unaona kulivyo kwanza hapa hivi?
Naona.
Unaona eh?
Wananchi
Oya, hali yenyewe unaona kama ilivyo mbaya ndio hivyo hivyo. Unaona hali yenyewe ilivyo mbaya hivi? Ehe, watu wanasubiria jezi. Unakumbuka eh? Kwa hiyo ndio utulie kama ulivyo hivyo hivyo.
lazima mpate jezi.
Lazima yani hiyo muhimu mpaka saa 8, saa 9, yani muda wote tutakapopata ndio tunaondoka.
Ila sharti muondoke na jezi.
Ndio maana yake.
Mimi ningeomba tu uongozi uzingatie bwana. Tunaona tunavyoteseka hivi, tunakuja kufuata jezi na nini. Ungewekwa utaratibu mzuri wa sisi kupata jezi kwa wakati, kwa sababu hii ni issue, hii issue exclusive. Na maana kila mtu, kuna watu wametoka mkoa, wametoka wapi, kwa tunasaidiana. Mauzo yakiwa yanaingia pamoja kwenye klabu au vipi ndugu yangu? Ni iko tu.
Wananchi naona mnasukumana tu hapa mnataka jezi.
Kiukweli leo mkesha. Na hivi ni Jumamosi, nashukuru Mungu alhamdulillah.
Mnatangaza mkesha.
Leo ni Jumamosi, nashukuru Mungu alhamdulillah. Kama kuna mtu anaenda kazini kesho sawa, lakini leo hapa mkesha mpaka jezi ziondoke. Wamesema jezi imeshuka sio PCF 10 na container sio tangia mchana, sisi tunazisubiri hizo hizo. Yaani hapa hatutoki.
Mpaka ziji.
Kiukweli ndio iko.
Nataka uzi.
Bwana wewe, kwanza yule Ngoi mheshimiwa, mimi ningeomba mheshimiwa wetu anatutengenezea jezi. Yule bwana Ngoi Apigwe tena, yani achapwe ule mshahara anaoingiza yani mara tatu.
Sheria Ngowi.
Kwa sababu hii ndo maana kamili ya tumewaacha mbali. Bwana wewe, uzi umeuona material beilo.
Mmewaacha mbali, mmewaacha mbali wakati wametoa ubaya ubwela.
Nisikilize kaka, huyo ubaya si uboga si ubaya nini?
Sanda. Ule sio ubaya bwana, sanda.
Uji. Kaka umeisikia umeivaa material? Material ni nyepesi. Jezi ya Real Madrid ukivaa kama ndani umevaa kitu chochote kama ni ya blue nini haionekani. Lakini ile jezi ukivaa jezi nyeupe ndani unaona kama umevaa huyu mtu kavaa sio kijani, ndani inaonekana. Sasa jezi gani material fake? Klabu kubwa kama ile, taasisi kubwa kama ile inashindwa kufanya vitu kama hivi.
Jamaa ananishangaza, Azam anakuja kununua jezi za Yanga.
Anaelewa na sio kwamba ana list ya watu.
Huwa anaifichaga chini ya Dube na mimi nipo.
Bwana, geukia kamera kule kidogo. Bwana wewe umevaa jezi ya Azam, alafu umevaa jezi unaenda kuja kununua jezi ya Young Africans.
Hii ni kwa niaba ya Dube. Kwanza nimpongeze rais wetu wa Yanga kwa siku yake ya kuzaliwa. Happy birthday baba. Leo mimi nimemfuata Prince Dube, mwana wa mfalme ambaye anaua bila kucheka, yani bila kutabasamu. Kwa hiyo alipo Dube na mimi nipo. Kwa hiyo leo sasa muda sio mrefu naenda kubadilisha jezi.
Mbona hela umebeba nyingi sana? Au unauza jezi?
Ila hamna, sio jezi zote za familia, kuna mtoto, kuna mama, kuna bibi kijijini, wote watavaa jezi.
Bwana, mpaka bibi kijijini.
Sasa kumbe wote Yanga
Naye unampelekea uzi wa Young Africans.
sana sana sana.
Uzi umeonaje lakini? Wanasema mjaufikia ule uzi wa jamaa.
Hapana, material ya uzi Sheria Ngowi Tanzania hakuna kumfikia, kwa sababu ukiona mpaka anapata motisha ya kutengeneza jezi hata za timu ya taifa, huyo ujue ni mtu mkali sana, na ukizingatia yeye ni Mtanzania. Kwa hiyo kwa Utanzania wake anafanya kitu kikubwa sana. Yeah.
Kwa hiyo Sheria Ngowi anatisha.
Sheria Ngowi anastahili kupewa maua yake au anastahili kutengenezewa sanamu au picha kubwa katika ukuta huu wa kwenye ofisi ya klabu ya Yanga.
Lakini si umeona uzi wa ubaya ubwela?
Mule hakuna kitu. Yaani shida kwa cha.